Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tumeona na fight nyingine ambayo ameitangaza hivi karibuni. Mpinzani hajawahi kuwa hadharani. Mpe wapinzani watatu ambao wanatoka kwenye zoni ya Afrika. Anaweza akacheza na nani na nani na nani.
Wa kwanza nadhani sema sasa itategemea kutokana na bondia ambao
Wenye sifa ya
wenye sifa na mkanda wake. Kutokana na Hassan Mwakinyo anaweza akacheza, anaweza kweli kuna bondia kweli Afrika wakali na anaweza kucheza nao, lakini malengo yake kwa sasa yeye anachokiangalia ni mabondia ambao wanaweza kuwa katika ranking au wanaweza kuwa katika sifa za mkanda wake, imradi kwamba aweze kucheza nao. Na mabondia wengi ambao wenye sifa nyingi wanatokea katika ukanda wa Ghana. Jana kule ndo kuna mabondia wengi sana ambao wenye hizo sifa. Licha kwamba bondia ambaye mimi naamini mfano kama angecheza naye na ingekuwa pambano kali, kama WBO watamruhusu na watalizia vigezo vyake kutokana na rekodi yake, ni Patrick Mukala. Patrick Mukala yule raia wa Kongo, ni bondia mzuri sana, ni bondia ambaye sasa hivi ni top contender katika mkanda wa WBA, lakini pia ni top contender katika mkanda wa WBC, katika ranking za mkanda wa ABU, yani ukanda wa Afrika.
Patrick Mukala.
Ni bondia ambaye anashika nadhani nafasi ya tatu au nafasi ya pili, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni bondia ambaye yupo katika ranking za mikanda, licha kwamba haja kwa sasa hana mkanda wote mkubwa ambao unautambulika kidunia, lakini ni bondia ambaye yuko vizuri kiuchezaji, bondia ambaye yupo katika viwango vya mikanda mikubwa kwa upande wa kidunia.
Patrick Mukala rekodi yake kwa sasa ana nyota 3, ana jumla ya mapambano 19 ambayo 16 ameshinda, mawili amepoteza, ametoa sare pambano moja.
Sawa.
Anashika nafasi ya 37 kidunia kati ya mabondia 1878 kwenye uzito wa kati, lakini pale Kongo anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 23.
Sawa. Patrick Mukala ni bondia ambaye mwenye sifa sana. Nadhani kwa upande wa mabondia wote Afrika, nadhani Mwakinyo wa kwanza, kama sio wa pili Patrick Mukala, basi nadhani kuna bondia mwingine yupo, lakini nadhani Patrick Mukala ni bondia wa pili juu ya Mwakinyo katika swala la uzito wa kati, yani middleweight kilo 72 kwa upande wa Afrika nzima, kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Wa kwanza ni Hassan Mwakinyo, wa pili ni Patrick Mukala, kama nitakuwa sikosea. Kwa hiyo kwa upande wa kusema Patrick Mukala ni contender mzuri sana wa kumchallenge Hassan Mwakinyo katika swala zima la kiubora na katika swala zima la kufight kuanzia tu kuenjoy burudani zaidi. Kwa hiyo Patrick Mukala ni bondia ambaye mwenye sifa zaidi kwa upande wangu.
Kidogo ana utaalamu.
Ana mtaalamu sana. Hata kuna kipindi cha nyuma alitakiwa aje kwenye mapambano ya ngumi ni nyoka season 1 nadhani alitakiwa aje na Selemani Kidunda, lakini kwa bahati mbaya fight haikufanyika kutokana na Selemani Kidunda alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ni bondia ambaye pia mwenye passion ya kucheza Tanzania na kuachia mabondia wakali kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo Patrick Mukala kwangu ni bondia ambaye mwenye sifa zaidi kucheza na Hassan Mwakinyo, kama hata mkanda wa WBO Africa watamlizia kutokana na viwango vyake na rekodi yake kucheza na Hassan Mwakinyo, kwangu itakuwa ni fight bora sana.
Wa pili
Wa pili nadhani ni Imani Kalombo. Huyu nadhani Imani Kalombo nadhani huyu yupo katika zona ya super welterweight kilo 69, kitu kama hicho, kama tutakuwa sikosei, ni Mkongo huyu jamaa, lakini pia anaweza pia akapanda mpaka middleweight akacheza na Hassan Mwakinyo, labda uangalie rekodi yake hapo, lakini bondia ambaye pia ni mzuri sana Imani Kalombo, ni Mkongo huyu. Unaweza kumwangalia katika rankings za super welterweight kwa upande wa Kongo kilo 69 au hata middle, kwa sababu wanacheza hapo uzito wa kati na uzito wa chini yake wa kilo 69.
Imani Kalombo kwa mujibu wa BoxRec hapa inaonyesha yuko division ya super welter. Yeye anashika nafasi ya 26 kidunia kati ya mabondia 2100. Pale Kongo anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 21, lakini ana hadhi ya nyota 3.5.
Yeah.
Ana jumla mapambano 19, ameshinda 18, amepoteza moja, hana sare huyu bwana.
Sasa hapo mwenyewe utaona kaka ni ubora wa jinsi
Kigongo hiki mzee. Kigongo hiki.
Kigongo huyo ni bondia ambaye alikuwa bora, bingwa wa IBF Africa huyo. Huyo ana baadhi ya mikanda ambayo anatambulika kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo mimi bondia ambao nakutajia bondia ambao ni wakaji, yani hata mtu kitajua unafikia mara mbili mbili unasema huyu
Bingwa IBF aliutoa 2022 akautetea pia.
Pia katika ranking za mikanda ya dunia kwa upande wa IBF katika uzani wa super welterweight kilo 69 yupo katika ranking za mkanda huo. Kwa hiyo pia anaweza akapata nafasi ya kucheza katika mkanda wa WBO Africa kutokana tayari alishacheza mkanda miongoni alishakuwa bingwa cha kwanza na kuchezea miongoni mwa mikanda ambayo inatambulika kidunia. Kwa hiyo kwake anaweza pia akapewa nafasi ya kumchallenge Hassan Mwakinyo.
Twende wa mwisho wa tatu.
Watatu, kwa upande wa middleweight kwa Afrika, kuna jamaa mmoja nadhani ni raia pia wa Namibia.
Namibia.
Huyu wa Namibia huyu kucheza na EDPRI anaitwa Shinima kama hicho.
Alicheza na Eddy Pialali.
EDPRI alipoteza. Yeye ni bingwa wa WBO Africa katika uzani wa welterweight kilo 66, lakini kwa kipindi hapa cha karibuni amepanda kwa michezo ambayo kadhaa katika uzani wa super welter kilo 69 na nadhani kilo 72 anafika. Anaitwa Shinima kitu kama hicho, kama sio Shinima Shilima. Na ile pambano EDPRI alipoteza kwa matokeo ya point, ilikuwa Namibia.
Anaitwa Charles Shinima.
Charles Shinima, huyo na mtu hatari sana. Kutokana yupo katika renki za mkanda wa WBO, lakini pia ashakuwa bingwa wa WBO Africa. Kwa hiyo ana vigezo pia vya kumchallenge Hassan Mwakinyo, licha ya kwamba boxing yake inadhani kama inasoma katika uzani wa kilo 66 au kilo 69, lakini ana super welter.
Yuko super waiter.
Umeona sasa sasa hivi kashapanda, lakini alipocheza na EDPRI alicheza katika uzani wa welterweight kilo 66. Kwa sasa amepanda. Kwa hiyo ana uwezo pia kucheza hata middle kwa rank katika uzito ambao anafikia kilo 69 mpaka kilo 72 sio mbali. Kwa hiyo anaweza akafit na akacheza kutokana na vigezo anavyo, alishakuwa bingwa wa WBO Africa.
72.
Kwa hiyo WBO hawatakuwa na vikwazo vya aina yoyote kwa bondia kama huko Hassan Mwakinyo. Kwa vigezo anavyo na vimeshiba kabisa kumchallenge Hassan Mwakinyo.
Ana WBO Africa ya waiter, lakini pia ni moja kati ya bondia ambao wana nyota tatu. Anashika nafasi ya 70 kati ya mabondia 2100 kwenye super waiter.
Naam.
Pale Namibia anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia wawili tu.
Naam.
Ana jumla mapambano 19, kashinda 18, amepoteza moja, hana sare. Huyu anafaa.
Huyo sasa utaangalia hao mabondia watatu mimi kwangu mimi binafsi naona wana vigezo wa kucheza na Hassan Mwakinyo, licha ya kwamba kwa upande wangu ninavyoamini sidhani kwamba Hassan Mwakinyo ashakaa kuwafikiria hao, kutokana na bondia wakali, bondia ambao wenye uwezo na uzoefu, mikanda ambayo ishakutoa walitetea, wakaitetea, wakahama uzito wakaenda uzito mwingine na bado wakaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mabondia ambao ni wazuri katika ngazi ya Afrika wanaweza wakatoa challenge kubwa tu kwa upande wa Hassan Mwakinyo, licha ya kwamba sidhani kwa upande wa Mwakinyo kama ameshakaa kwa kufikiria hao kwa upande wake yeye. Lakini
Hivi ubingwa kama huu hauruhusiwi kucheza na bondia wa ndani ya taifa lako?
wandani wa taifa lako hapana. Inaweza ikaruhusiwa, lakini awe na vigezo kwa huo mkanda. Yaani mpaka huo mkanda chama chake waangalie huyu bondia na vigezo vya kuchezea mkanda wetu, ndipo anaweza kupata nafasi ya kuchezea. Ila kama ana vigezo hawezi kupata nafasi ya kuchezea huo ubingwa. Ukiangalia kama pambano aliocheza Hassan Mwakinyo Patrick Allotey, Patrick Allotey ashakuwa bingwa wa WBO katika uzani wa Super Welterweight 69. Kwa hiyo ana vigezo kutokana na alishakuwa bingwa, licha kwamba wakati anacheza na Hassan Mwakinyo alikuwa sio bingwa wa WBO, lakini kwamba vigezo vyake vya kuwa bingwa na pia ishapata nafasi ya kuchezea ubingwa wa dunia kupitia mkanda huu wa WBO dhidi ya Jimmy Mungia nadhani kwa mwaka 2022. Kwa hiyo ikamfanya yeye kupata nafasi kubwa sana kuchezea ubingwa dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo ule mkanda wanaangalia bondia mwenye vigezo vya kuchezea mkanda wao, wanamfuatilia rekodi yake, je, labda ishakuwa bingwa na vitu vinginevyo, wakijiridhisha wanampa ruksa ya kuchezea. Kwa hiyo kwa upande wa nyumbani hapa bado kwa upande wangu sijaona bondia mwenye vigezo wa kucheza na Hassan Mwakinyo kupitia huo mkanda wake.
Lakini Mwakinyo pia si alikuwa hajawahi kuchezea huu mkanda akapata nafasi ya kwenda kucheza, alikuwa na vigezo gani?
Kwa upande huo nadhani Mwakinyo hili ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuchezea, na kwa upande wa WBO kitu ambacho alichokiangalia nadhani alishakutoa baadhi ya mikanda ambayo inatambulika Afrika. Mkanda wa ABU nadhani kama utakuwa na kumbukumbu, alimpiga Indongo kipindi kile wakati anatetea kipindi cha jamaa na jamaa fulani anaitwa Mailoni, si maana alikuwa ni South Africa, lakini ukiacha hivyo ashakuwa bingwa wa WBA pale Afrika, kama utakuwa na kumbukumbu alishinda pambano nchini Botswana.
Ndio. Ndio.
Ukiacha hivyo alishakuwa bingwa wa nadhani kuna mkanda mmoja hapa aliutwaa ambao unatambulika lakini umetoa kidogo. Kwa hiyo hivi vigezo kidogo nadhani vimempa nafasi ya Hassan Mwakinyo, lakini pia kwa kuangalia pia rekodi yake pia katika mtandao wa BoxRec kujumuisha hivyo vitu vilimfanya kupata nafasi kwa upande wake, ndio maana amepata hiyo fursa ya kuchezea huo ubingwa.
Yeah, okay, alikuwa na WBF
WBF sio mkanda mkubwa sana, lakini nadhani hii miwili ndio imempa nafasi.
ndio imempa nafasi.
ABU na ule mkanda wa WBA Pan Africa. Hii ndio kidogo nadhani ilimpa nafasi, na ukiangalia rekodi yake ikachangia zaidi, lakini pia mkanda wa WBO katika upande wa uzani wa middleweight ulikuwa vacant, ulikuwa una bingwa. Kwa hiyo kwa upande wake naye ikampa nafasi zaidi ya Hassan Mwakinyo kuwa bingwa mkanda huo.